Mkaka mmoja alikuwa mzuri sana, mashallah. Alikuwa na miaka kama vile 28 hivi, lakini alikuwa tayari ameshaoa, ameoa msichana mzuri, na mke wake alikuwa anafanya kazi benki. Lakini siku moja, kutokana na ujana, akasema ngoja niingize kimada bwana, niwe na kamchepuko kidogo ka msichana hivi kazurizuri, nionje ladha nyingine tofauti ya chakula. Basi akamchukua huyo msichana akamleta nyumbani kwake baada ya kujua kwamba mke wake amesafiri kwa siku 2 na mpaka kurudi yule lazima angempa habari kwamba narudi. Basi yeye akaingiza msichana ndani. Siku hiyo nakwambia wakafurahi, wakaenjoy mahaba moto moto, mahaba ni uwe nakwambia. Basi wakiwa juu ya kitanda, mara wakasikia kule sebleni kama vile kuna kocho kocho, kama vile kuna mtu anaingia, kama nyayo za mtu vile, tunajua jamani. Basi huku tena ndo macho yakamtoka, akaanza kuhaha na waza, oh, mke wangu atakuwa amerudi kimya kimya au ni nini? Mungu wangu. Sasa kwa sababu alikuwa na mchepuko ndani chumbani kwake, ikabidi amwambie yule mchepuko ingie uvunguni, ili kama kuna lolote mimi nitajua jinsi ya kusovu. Mchepuko akawa anaogopa kweli niingie, we akamwambia we ingia bwana, sasa unataka kufanya mambo gani? Basi mchepuko akashuka kitandani, ile anataka kuingia akakutana na bonge la joka. Basi akajisahau kama mimi hapa nasitakiwi kupiga kelele kwa sababu tuko kwenye maficho. Akajikuta akapiga kelele, mama toba! We vipi tena vipi? Angalia chini. Kuja kukuta bonge la joka, nakwambia ikawa mfukuzano. Wote wawili wakatoka chumbani wakiwa hivyo hivyo uchi. Nakwambia wanakimbizana, nakwambia kuguru, nakwambia paka yule nyoka mwenyewe naona alikuwa anashangaa. Basi wakafika sebuleni wakamkuta mke wake. Mke wake naye akatoa macho anashangaa wanakimbia nini? Wale wamekimbia mpaka nje kabisa. Basi ile kugeuza kichwa kuangalia kwenye korido kuna wanakotokea chumbani, kakuta mbonge wa joka na wenyewe unaofuata, na yeye akatimua mbio. Basi mfukuzano, nakwambia wote watatu wanakimbia pubu kwenye geti kule, nakwambia wanaanguka, nakwambia wanaangukiana, waelewi. Yaani haieleweki kesi hiyo, nani nani, mwizi nani, aliyefumania na aliyefumaniwa, wote mbio. Basi kama umependa hiyo, ninakuomba nipe zawadi hapo. Asante, kwa heri.